Nina taarifa njema kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na Bernard Morrison ambaye nafikiri jana amezungumziwa sana ama amezungumzwa sana kwa namna ambavyo watu walikuwa wakimshuhudia ama kwa namna ambavyo tuliweza kumtazama kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons uliopigwa katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na good news sasa ambazo hizi ni taarifa za ndani kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambazo zimeweza kunifikia tukiwa tunazifungua zikiwa kwenye maganda yake. Hii ni exclusive na kutonya na unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa ambazo nimepenyezewa wakati huu ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla wanakutana na kiungo mshambuliaji mzungumzia Mghana Bernard Morrison kwa ajili ya kuweza kumwongezea mkataba ama kwa ajili ya kuweza kumpa kandarasi ambayo itakuwa ni ndefu zaidi kuweza kukitumikia kikosi cha Young Africans. Ni miongoni mwa maombi ya waliokuwa wengi, nilipitia baadhi ya maoni kupitia hapa Voice Kitaa TV wakisema kwamba uongozi umpe mkataba wa muda mrefu ama apewe kandarasi ambayo itamfanya aweze kutumikia kikosi hicho kwa muda mrefu na si mkataba wa muda mfupi kama ambavyo wamekuwa wakifanya mwaka mmoja miezi 6 na kuendelea. Sasa taarifa ndo hizo rasmi kabisa kwamba wanamwongezea mkataba, na hii ni kwa ajili ya kuweza kujikinga dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club ambao tayari wameanza kumnyatia ama huenda baadaye wakaja kumnyakua kama Young Africans wasipokaa kwa uzuri, kama ambavyo wanafahamu soka letu la hapa kwa Bongo, jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakienda ni Simba Yanga, mchezaji akitoka hapo basi nafikiri anaona kabisa amekwisha kumaliza karia yake kwa hapa Bongo, labda akatafute timu nyingine nje ya mipaka ya Tanzania. Timu hiyo imefikia maamuzi hayo ya kuweza kumwongezea mkataba baada ya kuridhishwa na kiwango cha mshambuliaji huyo katika michezo tofauti ikiwemo mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo walicheza katika uwanja wa Liti ama na Mfua zamani pale mkoani Singida dhidi ya Singida United siku ya Jumatano juma lililopita kwenye uwanja huo ambao Morrison alionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Aliyesajiliwa na Yanga muda mfupi kabla ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa Januari 15 mwaka huu 2019. Kwa kifupi ni kwamba Bernard Morrison ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kabisa kuweza kusaini mkataba na klabu ya soka Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, na kama ambavyo aliwahi kusema Antonio Nugaz, lazima wafanye big signing moja ambayo itatikisa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Usajili wake ambao ulifanikishwa na kampuni ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo hapa na zimethibitishwa ni kwamba bosi wa GSM ambaye ni Hersi amepanga kuweza kukutana na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuweza kuanza mazungumzo ya kuweza kuongeza mkataba huo mpya wa kuendelea kuweza kuichezea klabu ya soka ya Young Africans. Taarifa zinasema kwamba bosi huyo amepanga kuweza kutoa kitita chochote cha fedha ili kuhakikisha mshambuliaji huyo haondoki na baada yake anaendelea kukipiga katika klabu ya Yanga kwa mkataba wa muda mrefu, na hii ni baada ya kuweza kuvutiwa na kiwango chake ama baada ya kuweza kuvutiwa na kile ambacho ameweza kukionyesha Bernard Morrison. Awali taarifa ambazo zilikuwepo zilieleza kwamba Young Africans ilimsaini ama ilimchukua Bernard Morrison kwa mkataba wa miezi 6, hivyo wameamua sasa kuweza kurefusha mkataba huo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kusalia kwenye viunga vya Twiga na Jangwani. Ameongeza kuwa kwa kushirikiana na kocha wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael watahakikisha wanamwongezea mkataba mwingine wa mwaka mmoja na miezi 6 ili kuweza kufikisha miaka 2, kwani awali alikwisha kusaini kandarasi ya miezi 6 tu. Ni kama Young Africans walikuwa wakijaribu hivi kuona kama yale yaliyomo yamo, basi wametikisa kiberiti na wamekuta kuna njiti alafu zimejaa. Taarifa inasema kwamba GSM kamwe hawatakubali kuona mshambuliaji huyo akiondoka Yanga na kwenda kwenye klabu nyingine ya hapa nchini ikiwemo majirani zao ama watani wao wa jadi, nazungumzia Simba. Kama hataondoka ama kama kuondoka basi iwe nje ya nchi na si kwa timu ya hapa ndani. Na katika hilo tayari viongozi wa Yanga na kushirikiana na GSM ambao wanafanikisha kuhusiana na hilo, lakini pia waliweza kushirikiana kwa pamoja kufanikisha usajili wa mchezaji huyo. Katika suala la pesa, wameweka mikakati ya kuweza kuhakikisha mshambuliaji huyo haondoki wala hatoi mguu wake Jangwani. Wamefikia hatua hiyo baada ya kuona mkataba waliompa wa miezi 6 ni mfupi ambao unamruhusu hivi sasa kuweza kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayomhitaji. Hivyo baada ya kuweza kuridhishwa na kiwango hicho haraka, wameamua kuweza kuongeza mkataba mwingine mrefu zaidi. Baada ya kuweza kutafutwa Bernard Morrison mwenyewe ambaye alizungumzia hilo na mwenyewe amesema kwamba mimi sina tatizo na Yanga na nipo tayari kuweza kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuichezea timu yangu hii mpya. Na amesema kwamba nitakutana na uongozi kwa ajili ya kuweza kujadiliana kuhusiana na swala hili kwa ajili ya kuweza kuongeza mkataba, lakini kikubwa nitakachokiangalia ni maslahi pekee, kwa maana ya kunipa kiasi cha pesa ambacho mimi ninakihitaji. Hivyo nitakuwa katika sehemu nzuri ya kusaini mkataba mwingine ama kwa ajili ya kuweza kuongeza mkataba mwingine. Labda niwaondoe hofu mashabiki wa Yanga kuwa mimi sina mpango wa kuweza kuhamia timu nyingine hii mpya, na hakuna mazungumzo yoyote niliyowahi kufanya tofauti na timu hii ambayo naichezea kwa sasa, akimaanisha Young Africans ambayo ndo mabosi wake kwa sasa hivi. Licha ya kuwa mzuri na kiwango kikubwa ambacho pia ameweza kukionyesha Morrison na kuweza kuisaidia pia timu yake kuweza kupachika mabao na kuweza kutengeneza nafasi nzuri za kufunga, lakini pia kuisaidia timu hiyo kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo dhidi ya Singida United ambako alichangia mabao mawili, kwa maana ya kwamba alipiga pasi ambazo ziliweza kuzaa mabao mawili kwa mchezo mmoja. Na mchezo uliopigwa siku ya jana pia aliweza kupachika bao moja la akatoa tena mchango wa bao moja ambalo liliweza kupachikwa na Yipe Germain kwa mpira safi hivi wa kichwa baada ya Bernard Morrison kuweza kuhususa hivi na ukaenda kumkuta Yipe Germain aliyeweza kucheka na nyavu na kuifanya Young Africans kuweza kufanikiwa kupata bao la pili kwenye mchezo huo na kuweza kuhakikisha kuwa anahusika katika ufungaji pia, na hii ni kutokana na kikosi hicho kutokuwa na umaliziaji mzuri. Hivyo waliona kabisa kwamba kwa Bernard Morrison basi mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Morrison ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi yake ya kwanza tu aliyocheza siku ya Jumatano, kama ambavyo nimekuambia pale na Mfua Amaliti kwa sasa hivi kama ambavyo panafahamika ama kwa jina jipya la uwanja huo, na kuifanya Young Africans ikashinda kwenye mchezo huo. Mwenyewe anasema kwamba tumekuwa na upotevu wa nafasi ambazo tunazitengeneza, kwa sababu kama ukiangalia tunapata zaidi ya nafasi 5, lakini hatuzitumii vile ambavyo inatakiwa. Hivyo nitahakikisha napachika mabao, na hiyo ni wazi sasa tutakuwa tukicheza pia kwa shirikiano. Huku kocha Luki Eymael akiongeza anasema kwamba kwa hiyo ni wazi sasa wachezaji wangu wanatakiwa kuweza kubadilika na kuwa makini katika umaliziaji wa jambo hilo. Kwa Morrison ameonyesha uwezo wa kutoa pasi, lakini kwa sasa naye anatakiwa kuhusika kwenye kufunga kwa sababu ana uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tumekuwa na upotevu kama ambavyo imeelezwa wa kushindwa kuweza kufunga mabao, lakini sasa itabidi wote wahusike akiwemo Bernard Morrison, licha ya kuchangia ama licha ya kuassist kwa maana ya kuwa na mchango kwenye mabao ambayo yamefungwa kwenye michezo hii miwili, lakini pia bado Bernard Morrison ana uwezo wa kuweza kufunga ama kuweza kupachika mabao. Wenyewe wanasema Kariakoo sasa hivi Imezizima, kwa maana story ni moja tu ama habari ni moja tu, ni Bernard Morrison. Kila sehemu ambayo utapita ni Bernard Morrison, kwenye mitandao ya kijamii ni Bernard Morrison. Kila mtu anazungumza kuhusiana na Bernard Morrison na tayari ameanza kufananishwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, na ule ujanja ujanja ambao tunaweza kusema kwamba zile mbwembwe ambazo alikuwa akizionyesha kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ila kiukweli ameonyesha soka safi ama ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana kwa namna ambavyo ameweza kucheza kwenye michezo hii miwili. Na mmoja kati ya wachambuzi wa hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye masuala ya soka, namzungumzia Shaffih Dauda, alisema mchezaji mzuri hahitaji kuweza kutazama kwenye michezo mingi, mchezo mmoja tu unaweza kutosha kabisa kuweza kuthibitisha uwezo wa mtu alionao ama kiwango ambacho anacho. Kwa hiyo Bernard Morrison tayari ameshakwisha kupitishwa, anaweza kusema hivyo, na watu mbalimbali ambao pia wanafuatilia soka wenyewe wanasema kwamba ni mchezaji mzuri, na Young Africans wameona wasichezee bahati ama yasije yakawakuta ambayo hawakutarajia kuweza kuyapata. Hivyo wameamua kuweza kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye meza ya mazungumzo ili kuongeza mkataba ama kuweza kufanya mazungumzo ya kumpa kandarasi ndefu zaidi ya ile ya awali na mazungumzo mengine ikiwemo ishu za mshahara na vitu vingine vizuri na vikubwa. Na Young Africans wenyewe wanasema sasa hivi hakuna shida ama njaa hakuna. Young Africans ni taarifa tu na stori za mtaani watu ambavyo wanazungumza, lakini kiuhalisia hakuna shida wala hakuna tatizo la pesa wala hakuna tatizo lolote na mambo yanakwenda safi kabisa. Na Morrison mwenyewe amesema kwamba hata yeye hana tatizo, kama wameamua kuweza kuliona hilo basi wataketi, lakini atakachokiangalia zaidi ni masuala ya maslahi, kwa maana ya kwamba ni pesa gani ambayo atalipwa ama ni mshahara gani ambao atakuwa analipwa. Huo ndo ambao utamfanya yeye kuweza kuongeza mkataba ama kuendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans na kuweza kuwatumikia mabingwa hao wa kihistoria. Young Africans wenyewe wanasema sasa hivi wamepata mtu sahihi, na mitaa ya Kariakoo kule habari ni moja tu kwamba ni Bernard Morrison. Kila mtu anazungumza kuhusiana na Bernard Morrison. Maoni yako ni yapi? Hebu niandikie hapa na tuzungumze pia kuhusiana na namna ambavyo tunamtazama Bernard Morrison ama namna ambavyo tumeweza kumwona Bernard Morrison kwenye michezo hii miwili. Mchezo wa kwanza akicheza dhidi ya Singida United akiingia, lakini mchezo wa pili ameanza tena moja kwa moja dhidi ya Tanzania Prisons na kuiwezesha Young Africans kuweza kupenya katika hatua ya 16 bora ya michuano ya Azam Federation Cup, na izungumzia FA. Nitayapitia maoni yako alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa kusubscribe na endelea kutoa pole kwa wanamichezo kote duniani kwa kifo cha mkongwe wa basket kutokea nchini Marekani, namzungumzia Kobe Bryant. Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi. Amen.